Was geht ab? Kenyans. Kila mtu mwenye naongea na yeye anauliza nataka kuja Germany. Namuelezea soma kwanza lugha. A1, A2, B1, B2 ukitaka kuja Germany, ukitaka enda mpaka C1. Mtu anakuambia mimi siwezi rudi shule kusoma, eh? Nikuja na visit visa, jioni haraka juu hauhitaji kusoma. Visit visa, you don't need to go back to school and usomee language. But ukitaka kuja kukaa Germany permanently, lazima usome lugha because of communication. Na Germany, you not learn German in class. Hiyo tu ya class ni ya kupita exam. You come on the ground. Yeah. Hapo sasa una learn sasa German yako vizuri. So naambianga wasee wasome, wananiambia ni ngumu, oh hawaelewi, oh ni expensive, nataka tu nikuja na visit visa then nijipeane. My friends, utakam Germany ndio. Your friends wamekwambia ukifika wewe jipeane, eh? Kujipeana vizuri, hata mimi nilijipeana. My friend, jipeane ndio ujue. Ile struggle mtu upitianga. Before ujipeane kuna njia mingi za kubaki Germany, mingi sana, mingi. Mimi niambianga wasee the best option, enda tu shule usome and then you come to na long term visa yako. Lazima utapata 3 months and then you come Germany unaongezea. Hii ya long term. Visa yote, visit visa ni 3 months, ya long term 3 months. Upatiwangi ati 1 year ukiwa Kenya. Unapata 3 months ukiwa Kenya unakam, unakaa kidogo, unaenda bado Rathaus unaongezewa, sasa inakuwa 3 years venye unataka kama 4 years ama hivyo kuendelea mbele. So ukisoma inakuwa poa, but ukijipeana saa hizi kwanza, hey, 2023 bado watu wanajipeana. Na venye German imeanza kutoa hii rule, wamesema ukikuja through a visit visa unasukumwa Albania. From next year utakuwa unasukumwa Albania. Unakuja through Italy unasukumwa Albania. Unakam through Spain unakam Germany kusema oh in my country. Juu lazima udanganye. Lazima you give them like a lie yenye inaingiana vizuri. Ndio usika asylum huku tunaitanga azul. So before ujipeane my friend, unarudishwa wapi? Albania. So ujue from next year ukitafuta asylum unatumwa Albania because German is trying to control the number of refugees coming in their country through Italy, Spain. So wanasema wanakuja huku and then sijui mnaongeza tu wizi nini na nini, story mingi, but ni politics tu. But mimi naonanga wazungu walikam kwa country yetu wakatuibia kila kitu, wakatuacha tu na neno na injili na kila kitu na missionaries, but walienda Afrika wakachukua kila kitu wakaleta huku. So sisi tukuje huku tuchukue mali yao, But Germans nao ni hatari, huwezi chukua mali yao bure, lazima utaxiwe. Germans ni hatari. Kama kuna country huwezi lipa pesa yao ni Germany. But ni kama other European countries, but kama huku tatu Africans tuko na pesa. Mimi nikipata kama Nigeria anafanya sijui business anaibia wazungu huku, mimi sijali, ni shauri yako. Wewe mjitengeneze urudi kwenyu ufanye shughuli mingi, because walichukua mali yetu wakaleta huku, na sisi tukuje tuchukue mali yetu turudishe Kenya. So kitu kama hiyo. So kujipeana siku hizi ni noma, siku hizi ni noma sana because washajua ujanja yenu venye utaongea. Yaani mtu anakuhoji but anajua the next lie unasema. They even cry with you. Unaambia oh in my country, wanalia na wewe. Kidogo kidogo they deport you back. Ukuja na visit visa kama mkuja France, Italy, Greece, Spain, they have your fingerprints. Ukienda embassy kama ni ya huko Spain, they run your fingerprints. So you never lie. Atuambie tu unatoka Somalia. You will never lie because they will know. They'll just tell you to scan your fingers and then they run through European, United utangaji ya Europe. Unaambiwa wewe ni Mkenya ulikuja through Spain. So usidanganye. As long as umekam Germany unataka kujipeana, usidanganye. Sema tu kweli, mimi kutoka Kenya ni hivi na hivi, nataka hivi na hivi na hivi, mimi Kenya. Wadanganye basi, lakini usiambie, usidanganye place umetoka, because when you get the right papers you need to go back kuchukua passport yako wapelekee. Ile kitu uliandika hapo ya kwanza kama ni Togo, wanataka passport ya Togo. Kama uliandika Somalia, wanataka passport ya Somalia ndio uongezewe visa yako. Shida yake inakuanga Germany, unapatanga wanawake Germany wamekam wakajipeana wakatalia huku. Ikabidi wamezaa. Mtoto wa kwanza wamezaa na mzungu. Mtoto ni pointi mrembo sana, msichana ama kijana. Au watu wengine unazaa na out of love sasa. Hii ya kwanza iko kwa makaratasi, unapata mtoto ni mpointi wa kwanza first born, wa pili, wa tatu, wa nne ni weusi. So unapata kama ni mama amekuja huku amejipeana, mtoto wa kwanza ako na baba wangapi? Mmoja.
Wa au ni wa mwisho wako ngapi? Baba mwangapi? Wa pili. So unapata mama akawa mabwana wawili. So the problem in the house inakuanga hivi. When you are growing up, juu first born wa karatasi ule ni pointi, ni mrembo, nini na nini, hata wengine wanaonanga wana huyu mtu huyu hafanani na sisi, mtu huyu ni mweupe sana. So one day a friend of mine na huku Germany anasema I feel sad because they were just living up wakiwa tu wazuri, wako tu sawa na familia yao. And then one day mtoto hata alikuwa 10 years, 11, ucheke akiwa 10, mwingine ako 3, mwingine ako 1. Sasa mwenye anamfuata sasa wa black, mwenye mzaliwa na black, like Kenyan man, Kenyan woman, wamezaa hasa hao wa nyuma. Wa kwanza amezaa na mzungu because makaratasi. So akiwa 10 years, second one alikuwa 3 years, and then third one alikuwa 1 year. And then wakagrow pamoja. So akiwa 20 years, hata nani huyu nani mwingine alikuwa almost tuseme 10 hapo, sijui 11 hapo, kitu kama hiyo, 13 hapo. Akamuuliza, na wewe mbona unaenda kwa nani, kwa mama yako? Imagine we are siblings, but mimi ni mweupe alafu wengine ni mweusi. Ananiuliza, mbona unaenda kuona mama yako na baba yako, kwani wanaishi wapi? Anasema ali feel discouraged, but ali understand juu ni mtoto, so akamuelewa, akaamua let it go. But ali feel sad, mtoi anadhani alikuwa adopted because yeye ni mweupe. So unapatanga umekaa Germany, umejipeana, lazima utoke kwa hiyo situation. Kutoka kwa hiyo situation lazima uzae na mtu mwenye upendi, but ni juu ya makaratasi. Hiyo tunaelewa kabisa. Tunapatanga most kids in Germany ama point ni out of makaratasi, but kuna wale they fall in love wakiwa Kenya, so wanakaa huku wanakataliwa na wana. But before ujipeane, kuna njia mingi za kubaki huku. Unaweza apply shule, uapply hata job, kitu kama ni ngumu, but at least anza na hizo. Unapatanga 3 months. 3 months ni mingi, unaweza kama the first month uapply kazi unyimwe, ya pili, ya tatu, hivyo hivyo, utafute visa sponsorship mbio mbio, uone kama utapata. Kuna bado marriage. In Germany marriage ni ngumu, but you can try marriage, but through Belgium huko ni rahisi. Tena Belgium na mzungu wako kama mtu mwenye mapato huko Germany anataka kuwa mbio mbio, unaenda Belgium, mnaoana, mnarudi. Then mnaanza kuapply sasa makaratasi zenyu mos mos. Hata ukiambiwa rudi Kenya uapply ni vizuri tu, unaweza rudi and then u come back in the country. But kujipeana, let it be the last option. Seeking asylum, let it be the last option, because utateseka tu bure. Kuna watu wamekaa kwa camp like 10 years, si kwa camp but wako Germany, but they can never move outside the country. Ukisema uende Kenya kutembea tu sikukuu urudi, huwezi enda. Utaenda but kurudi itakuwa shida. Umeelewa? So ukiona kama unapatanga wasee wamekaa hata 7 years, nothing is going on. They are living in Germany, they are working, but hawana zile right papers za ku work in Germany, ama they don't have those legit ile way ya kukaa Germany, ile umetulia sasa, akili yako imetulia. So unapatanga ulikam Germany ukajipeana 7 years ago, mama yako amekufa, baba yako amekufa, sister yako amegraduate, vitu mingi vinafanyika nini Kenya, lakini huwezi enda because ukienda huwezi rudi. So lazima before hata shule ni poa, shule nini ukipewa visa ya shule unapata like 3 years, 4 years. Kuna beshte yangu alisema alipata 4 years. Alikuwa tu anakama anasoma, anaenda Kenya holiday, anarudi hivyo hivyo. Juu unapatwanga ile time ya kurest, uko na like 1 month free ya holiday, so unaenda unarudi, unaenda unarudi. So make sure before umejipeana manze, usikize wanini wa Kenya. Kenya watakutupisha mbao, kwambia ukweli on the reality on the ground. Kenya ni wakudanganya kutupisha mbao. Unapata wewe umejipeana, but ungefuata another option like hii na hii na hii na hii katana. Yes, let the kujipeana ikuwe the last option. Sikuwe na mbio, ukifika tu nini ni miezi 3 unaweza kaa, unaweza come, ama before utoke Kenya make sure uko na kamutu huku Jerumani Kenya kanaweza kusaidia. Hata before uanze kuapply visa ya visit visa una come Germany, make sure uko na a connection, like I have a boyfriend here and there, unacheki. So una come mbio mbio, mna plan, ama you can even apply in Germany. Boyfriend yako ana apply like marriage date appointment, and then unaenda embassy unaambia niko na marriage nini na boyfriend yangu in Germany, ndio hizi documents nini na nini, unapatiwa visa and then unakaa huko na marry, and then unaongezwa visa yako, you can go back home, you can come here. Yani kuna ile freedom yako una enjoy. Lakini hii tu umekaa Germany, mabeshte zako wanaendanga holiday Kenya wanarudi, bro yako ana date unaenda wanarudi, but wewe Wenye wanakufa hata uendangi shosho yako amekufa, anataka kubariki hata kuachia shamba, uko tu Germany juu huwezi toka, imekukatalia hapo ngumu. So make sure before ujipeane ume utilize the other option first and then unajipeana. So mkuja huko Germany mkuwe wajanja, na Germany ni ngumu bila lugha. Pata kazi mzuri lazima ujue lugha, ndio juu interview ni hey, expression lazima muongee. So I'll see you next time. Make sure to subscribe, comment below, na tupatane baadaye. Bye bye.